Weza kumaliza ligi nafasi ya pili, unaenda kuwakilisha taifa kimataifa, tena klabu bingwa. Wanampa Feisal.
Jezi sio nzito.
Jezi sio nzito. Jezi nilipewa na mwanangu Pascal na amecheza vizuri leo.
Pascal Msindo.
Ungeniambia katika mchezaji wa Azam leo kwenye mechi ya leo amecheza vizuri, mimi namchagua Pascal, amecheza vizuri kwa utulivu. Sehemu pa kupiga cross anapiga cross, sehemu pa kukimbia anakimbia. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, timu bora tu tutaichukua Simba kwa sababu imepata magoli matatu, haijalishi ya design gani, lakini ndio tayari matatu kambani, alama tatu ameondoka nazo. Unaacha mambo mengine yanakuja.
Ukisema kwamba haijalishi magoli ya aina gani, kwani hayakuwa bora?
Ni magoli ya kawaida, yani timu kama Azam we expect kuona wanafungwa magoli ya namna ile. Ngoma anaruka, wanamwangalia amefunga. Angalia goli la Duchu, ni kama tu alikuwa anaenda kulifunga Koblak mwenyewe, ilisema ikala Besela mpaka Koblak anapiga uelewi, wanamwachaje. Na katika sijui Koblak, sijui Koblani, sijui nani wewe, sijui Vunja Bei.
Mbona Koblak
Na katika kitu ambacho kilinishtua msimamo nini lineup ilipotoka ya Azam, pomuona Chilambo nikasema sawa, Chilambo ameperform hapa katikati vizuri, lakini mechi kama hizi zinamhitaji Lusajo Mwaikenda, na imani kama Lusajo Mwaikenda angekuwepo goli la pili, kama angekuwepo angeweza kulizuia lisitokee. Goli la tatu pia lile la Duchu asingeruhusu, kwa sababu angalia anapopiga mpira Fredi pale unaenda kula Besela, ni kama alikuwa mwenyewe anapiga, na hivyo goli likatokea. Yaani wamenichanganya Azam FC, wamenivuruga.
wamekuvuruga?
Sema tunawaambia sisi ni people, walituvunjia wachezaji hapa, tukaenda kwenye mchezo wa Mamelodi tukatolewa, tumemkosa ya Ukwasi Pacome Zouzoua. Sisi tunawaambia sisi ni people, tukutane. Najua atamfunga Coast na mimi najua EF atakufa, tukutane Manyara afu tuonyeshane nani mkubwa. Ndugu yangu, tutaonyeshana nani mkubwa. Na nimekuja kugundua Azam FC ikicheza na Simba kama haina Dube ni kama timu nyingine tu za ligi kuu, ni kama Coast, ni kama Dodoma Jiji, ni kama EF.
Kwa hiyo Coast unawachukulia poa, wako juu pale nafasi ya 4 pale.
Yanga tuko nafasi ya ngapi?
Kileleni ya kwanza.
Sasa ndo ujue mafuta na maji vinajitengaje. Hawa leo Azam wamekuja kwa Simba bila gadi, wamechukua za wastani. Umeshaona? Lakini ndo nakwambia sasa, yani kama wangekuja na gadi full, yani wanakosa hata clean sheet dhidi ya Simba hii mbovu.
Wastani 3.
Yani Azam wamefungwa na timu mbovu.
Timu mbovu gani? Vijana wana ubonda mwingi, umeona yule Edwin Balua yule. Ladack Chasambi.
Anakimbia kimbia tu. Lakini mimi nakuhakikishia mpira umeisha, nimetoka hapa uwanjani nasikia makelele Mgunda, Mgunda.
Chasambi anakimbia kimbia tu.
Kama wanajiamini wampe Mgunda timu msimu unaokuja. Ndio utakuwa msimu ambao Yanga tunatangaza ubingwa. Mzunguko wa kwanza tu ukipinduka, mechi za mbili tu za mzunguko wa pili, Yanga tunaenda kuchukua ubingwa. Najua wanamsifia kwa sababu hapa katikati wamepata matokeo, lakini simuoni kama ni kocha wa viwango kuifundisha timu kama Simba. Wakitaka kuamini hilo, wampe Mgunda timu afu tukutane next season.
Yuko vizuri hata kimataifa, si unakumbuka wakati alivyokabidhiwa yeye alikuwa anafanya vizuri.
Swala la Simba kwenda robo finali, kuipeleka Mgunda robo finali, ashaipeleka hata Tiere, Etimana, yaani kocha yoyote Simba akija kwa nyakati hizi na timu zilivyo pale CAF Champions League, anaweza kaifikisha robo finali. Je, ataweza kuipa ubingwa kwenye ligi ambayo Yanga ipo? Wamechukua muungano kwa sababu Yanga tulikuwa hatupo kule. Kwa hiyo siwezi nikaongea saa.
Mngekopa mngechukua nyie ile kombe.
Sasa wewe sehemu Yanga yupo, Simba anaweza akawa na amani? Haizi akawa na amani.
Mbona mlitoka mapema sana Mapinduzi?
Mapinduzi tulikuwa tuna plani nyingi za kufanya, ndio maana tukatoka mapema. Ila kama tungepewa Simba pale kwenye ile kundi letu, tungemfunga afu tungetoka zetu mapema. Lakini kwa sababu hatukupewa tukasema inshallah mambo mengine yanaendelea. Lakini hii ya leo ndugu yangu imeniuma sana sana sana. Furaha ya Feisal kukosa penalty ni ndogo kuliko Simba walipopata matokeo. Mimi sipendi kuwaona Simba wakipata matokeo. Japokuwa wamepata matokeo, wametupunguzia alama. Jana mechi yetu imeisha, tofauti ilikuwa ni 5 kutafuta ubingwa. Leo tofauti imebaki 4. Sawa, amenipunguzia alama, lakini kumuona anafurahi haijakaa poa.
Kwa nini hupendi kumuona Feisal akifunga?
Sasa kwani uzioni resi pale zikoje? Yeye Azizi, yeye Azizi. Kapewa penalty mtoto mdogo, pressure kubwa, kaipeleka kwenye chuma, mpira umerudi, Simba wameuchukua, wameanzisha mechi nani, wameanzisha mpira. Wameenda kutafuta magoli na wameyapata. Kwa nadhani nimefurahi Feisal kukosa penalty. Nimekuazika Simba kupata matokeo, japokuwa filimbi ya mwisho ya mwamuzi nilifurahi kwa sababu alama zilitoka 5 zikabaki 4. Sasa hizi ile driver tunamruhusu aeke mafuta lile basi la ubingwa, aanze kusogea mitaa ya Twiga na Jangwani kuja kuwapokea wanaume.
Wakati unatamani kuona hivyo, lakini wana Simba ukizungumza nao wanakuambia hawajakata tamaa, wanaona kabisa ubingwa unawezekana, kwa sababu hata ninyi mnaweza pia kutoa sare huko ama mkapoteza michezo iliyobaki.
Kumbe bado nao wana ndoto za kuwa mabingwa. Kuwa bingwa ligi kuu ya NBC sio jambo rahisi. Wewe ukishaona tu kombe lolote ambalo limedhaminiwa na taasisi yoyote ya kibenki, jua hilo kombe ni la Yanga. Kwa kama wanadhani ubingwa ni mwepesi, Na wanaona kama Yanga itaangusha alama, wakae wasubiri. Just assume tumepata matokeo, lakini kocha wetu anataka kupiga watu ngumi. Unajua kwa sababu gani?
Ile nayo mbaya.
Sio mbaya. Hawa marefa ukikaa hivi ukiwaangalia hivi hivi, kuna siku watakuja wakatae magoli ambayo yani hayana kichwa wala miguu ya sababu ya kukataliwa, wakayakataa. Yani hawa sio tu kupigwa. Hawa sio tu kupigwa uwanjani, wapigwe hata mtaani. Na nawapongeza bodi ya ligi, nawapongeza TFF, wameanza kutuletea sasa waamuzi ambao wanajua nini maana ya football. Leo nimemwona mwamuzi kutoka Sudani yuko makini, kibendera yule, angaleta mazingira ya goli la Nado lile lilikuwa ni offside na yeye kweli akawa ameliona. Kwa nadhani nawapongeza bodi ya ligi na TFF kuendelea kutuletea waamuzi hao kutoka mataifa mengine kama Sudani, kwa sababu hawa hapa wanakwaza sana. Jana goli la Joseph Gede lilikuwa la shida gani? Yani wewe najua una elimu ya urefari. Wewe ungekuwa refari lile sio goli.
Wala sio mchambuzi.
Sio mchambuzi, sio refa, sio kocha, lakini lile goli la Gede unaliongeleaje? Yaani kwa mpira wako tu unaoona hivi na kusikia, ile ni goli sio goli?
Ah, Messi ipo ndugu yangu huko, utanionea.
Sasa hawa ni waamuzi ambao tena ikiwapendeza bodi ya ligi na TFF walete wa Misri, walete wa Sudani, hawa kina Kayoko, kina Sasia hawa waende wakafundishe, wengine warudi jeshini. Ndio karia ambazo zinawafaa kwenye urefari. Naona mambo ya
Una hasira sana, una hasira.
na
Unamuona Simba anavyokukimbiza yani. Unachanganyikiwa.
acha hizo bana, Simba ananikimbiza. Wewe ulikuwa unaona leo piga nikupiga ya mtu na dada yake kugombea nafasi ya pili, mwisho wa siku dada mtu kamweza mdogo mtu, ameweza kumfunga na kuchukua alama tatu. Na pia bado hainihakikishi kama wanaweza wakamaliza nafasi ya pili. Bado ni wabovu sana.
Kwa sababu gani?
Yaani bado ni wabovu sana.
Uone Simba hiyo akina, uone watoto wadogo akina Barua wanavyopiga akina Lada kisha Sambi wale.
Wanaopiga zidi ya nani? Tawi lao ile AZAM FC.
Tawi gani ba?
Tabora mpira unaingia mpaka golini, waamuzi wanakataa. Mechi iliyopita silikuwa tunaona. Yaani uwezo kumfunga Mtibwa Sukari ya Manungu ukajisifia una timu bora. Tabora uwezo ukapata matokeo kwa dhulma ukajisifia una timu. Kuwafunga Azam ambao hawana Dube uwezo ukajisifia.
Kwa hiyo Azam mzima alikuwepo Dube ndo mchezaji peke yake, ndo anabeba Azam.
Namba hazidanganyi. Tokea Dube amekuja kwenye kikosi cha Azam, Azam akicheza na Simba matokeo yanakuwaje? Simba ameenda karibu misimu miwili hapa hajapata matokeo kwenye ligi dhidi ya Azam. Ila tokea Dube ameondoka wamepata matokeo kule kwenye Bonanza Zanzibar, wamepata matokeo leo. It means Simba ikicheza na Azam, kama Azam haina Dube, Azam inabaki kuwa timu ya kawaida. Ili tunawaachia wenyewe kwa sababu mabingwa tuko zetu pale juu. Swala la alama 4 ni swala dogo sana. Tunaenda kucheza na Mtibwa Sukari ya Manungu. Da. Natamani kama wapate matokeo, lakini natamani tupate matokeo tuwahi ubingwa. Tuna mambo mengi ya kufanya kule kwenye kombe la CRDB. Lakini ndo mpira wa miguu, leo upo kesho haupo. Kwa hiyo nadhani Mtibwa wamekuja kucheza na Yanga katika nyakati mbaya sana, watapata tabu sana weekend inayokuja. Leo naona wamepata ushindi angalau sasa kifuraha kita kile ni kifuraha ili kupisha majonzi ya Yanga Afrika.
Tena wao 3-0 nao.
Tunaenda Manungu kuchukua tatu muhimu, afu nyie tunawaachia mchague mechi ya kina Mbangula na Tanzania Prison au mechi ya Dodoma Jiji. Ipi tutangaze ubingwa? Tutangaze Dar es Salaam au tutangaze kule Dodoma? Hii sasa tunawaachia nyie watu wa vyombo vya habari, wachambuzi, marefari, makocha wa timu nyingine zote za ligi kuu ya NBC. Ndio mtaamua Yanga tutangaze ubingwa kwenye mechi gani, ya Tanzania Prison au ya Dodoma Jiji. Ila mechi ya Mtibwa, kufungwa Mtibwa ni lazima. Yaani Mtibwa hata mimi nikiunda timu yangu saizi nawafunga.
Acha bana, unawachukuliaje Mtibwa?
Mimi nakwambiaje? Hata nikiunda
Mzako KMC amechukua, ameweka, afu akamalizia wa.
KMC nao kwani jana umeona wamefanywa nini? Mapigo na mwendo kule hujayaona. Kigoma ashindi mtu yoyote ndugu yangu. Ulipotuona Yanga tumeshinda Kigoma goli moja, usikasema wameshinda goli moja la ngama. Limefungwa na mchezaji wa maana Joseph Gide, jana kafunga, limekataliwa. Tunashukuru kwa sababu mechi bado zipo, ataendelea kufunga. Na mimi na imani Joseph Guede atamfikia magoli. Watu wote wa Simba pale wote, si wana masaba saba wale, si Saido ana 7, nani ana 7, yule mwingine ashaondoka uhamishoni, Baleke ana 8. Namuona kabisa Joseph Guede akimaliza ligi na magoli 10. Na sio kama, na kama sio 10, kama sio 10, 11, 12.
Yusuf Gede. Msimu huu.
Na Feisal akikaa vibaya ndugu yangu, Joseph Guede anakuja.
Acha bana.
Joseph, sasa magoli 15 ni nini? Saidosi ameibuka msimu jana tu kutoka mafichoni, mechi mbili kafunga magoli 6, huyo akaanza kumkimbiza Mayele. Kwa hiyo Fei vinawezekana, Azizi vinawezekana, lakini naviona zaidi kwa Joseph Guede kwa sababu ni mchezaji ambaye anakaa kwenye position, ni clinical finish, nafasi moja anafunga.
Hata Fei pia vinawezekana.
AZAM FC unacheza na Simba, chance ya kwanza, ya pili, ya tatu unakosa magoli. Hauchezi na Mtibwa kwamba useme na kipindi cha pili utapata nafasi nyingine. Ukipata nafasi dhidi ya Simba, haijalishi Simba mbovu au Simba nzuri, funga Kwanza, lakini wanafika kwenye lango la Simba wanamchekea Ayubu, wanampigia Ayubu mikononi. Mwisho wa siku ndo wamepoteza alama. Kwa nadhani wamepoteza alama kwa sababu Azam walikuwa rojorojo sana, kuanzia kwa msemaji wao kule Zakazakazi wiki hii ni kama alikuwa rojorojo. Zakazakazi akicheza na Yanga wiki nzima hizo makala, akicheza na Yanga hivyo viklipu vya mechi zilizopita zinavyopostiwa, lakini wiki hii ni kama yuko kimya, Ibo umsikia akiongea. Kwa nadhani mechi kubwa wapi?
Mechi kubwa hiyo.
Nadhani Mzizima ni mtu na dada yake, naendelea kubaki kuwa mtu na dada yake. Kama Dube hata kuwepo itakuwa ni mechi ya mtu na dada yake. Walivyokuwa wanacheza sio wale ambao walikuwa wanacheza na Yanga. Sila alivyocheza na Yanga alikuwa ni Vinicius mtupu. Lakini leo unashangaa mipira inampita. Ukimwangalia ule Sopu ndo kama hataki kabisa kuwafunga Simba. Feisal ile penalty yenyewe sielewi imepigwaje. Nashukuru sawa hajafunga, lakini ile sio penalty kabisa ya kupiga dhidi ya goalkeeper kama Ayubu.
Ukiwa umelala alafu mvua ikiwa inanyesha unaisikilizia huko pengine kwenye bati, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana ndugu yangu.
Pole sana, leo umevaa jezi itakuwa nzito sana, tatu kwa mtungi.
Na hapo hapo ndo nilipokuwa napataka. Nilikuwa nataka tumalize interview, nitoke kwanza nikaivue jezi. Ni jezi asili yani sawa nimepewa jezi nzuri lakini da kiwanjani nacheza hovyo sana.
Umenyeshewa na mvua. Alafu panavuja sasa. Umelala kwenye nyumba inavuja. Alafu mvua inapiga.
Hapo je, ni mchokozi sana. Nasemaje? Tukutane Manungu. Swala la Mtibwa kufa ni lazima, si hombi. Hawa Simba si wanaenda kucheza na nani? Ndio mechi zao hizi za mwisho mwisho. Na kuhakikishia tu kama huyu Juma Mgunda atapewa timu msimu unaokuja, mzunguko wa pili, nyie kazi yenu ni kwenda kumalizia tu. Kama mlivyokuja leo kukamilisha ratiba ya mechi, bingwa si anajulikana, wanaoshuka si wanajulikana. Kwa nadhani kama Mgunda atapewa timu hii aende nayo msimu unaokuja, mzunguko wa pili kazi yenu nyinyi itakuja tu kuangalia matokeo yanakuwaje. Yanga muda wote tushatangaza kuwa mabingwa.
Wacha tuone, wanasema wacha inyeshe tujue.
Panapovuja umepotea mjini, fanya uje mjini.